Na Shehe wa mkoa amesema kwamba naomba serikali iratibu vikundi vinavyoshughulikia watoto yatima. Vipo vikundi hivi, na naendelea kusisitiza kwamba serikali iweze kutambua vikundi hivi vimejisajili na iweze kuweka bajeti yake na watoto hawa waweze kusaidiwa, na hivi hata kwa swala la elimu wasaidiwe. Na huyu mtu ambaye anaonekana ni mwaminifu, anayesimamia vituo hivi ni mwaminifu kabisa, aweze kusaidiwa pia na serikali. Tumeona hata mapadre hapa na pale, inaweza inafanyika hiyo, unakula hela ya watoto yatima. Watu wamesema hapa dhambi ya kumkandamiza yatima, unakula hela yake umepata kwa wafadhili, watu wanakula hela za watoto yatima. Hivi si ni kumuuza yatima hivi? Unafanya yatima kama bidhaa, tunafanya kabisa. Wafadhili wapo, wanatoa pesa kwa watoto yatima, lakini sisi muda fulani hata viongozi wa dini tunakula pesa za watoto yatima, tunapata mtaji. Hiyo ni hatari kabisa. Mimi nafikiri vitu kama hivyo, labda serikali, kwa maana kwa wito wa serikali upande mwingine ifuatilie vikundi ambavyo vinanufaika kupitia watoto yatima.
Mtume anasema nyumba yoyote ambayo ndani yake yumo yatima, kule mbinguni huwa inaonekana kama nyota. Malaika wanaulizana, ile nini ile nyota, nyota gani? Anaambiwa ile nyota sio nyota, ile ni nyumba ndani yake yumo yatima anatendewa uzuri. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, asema ana mimi Muhammad, mimi mtume wenu, wakafilu yatama, na mlezi wa yatima, mimi na yule atakayekubali kumlea yatima, akamtendea vizuri, akamfanyia vizuri, akamsomesha, akamlisha chakula anachokula yeye, akamvika nguo anazovaa watoto wake, akamweka mbele. Anasema Mtume, siku ya Kiyama huyo anaelea yatima kwa staili hiyo, anasema tutakuwa hivi kahataini fil janna, tutakuwa hivi. Mtume fa ashara ila asbi'aihi, Mtume akaashiria vidole vyake viwili, asababa wal wusta, tutakuwa bega kwa bega.
Umliwaze mtoto yatima, umfanye asijisikie huzuni, asikumbuke wazazi wake. Wewe ndio unamfanya kama mfanyakazi wa ndani, kila kazi ni yeye tu, kuosha vyombo yeye, kwenda mashinani yeye, kila kazi yeye. Mtu yoyote atakayegusa kichwa cha mtoto yatima akamliwaza, akamwambia maneno mazuri ya kumfanya asikumbuke wazazi wake, mtu wa namna hii Allah tabaraka wa taala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema Allah tabaraka wa taala atamlipa mja huyu kwa kila nywele moja aliyoigusa kwenye kichwa cha mtoto yatima. Allah tabaraka wa taala atamlipa mara 10.
Kwa jina naitwa Hamidu Suleiman Saidi, ni diwani wa kata ya Milongo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kwa tukio hili la kula na watoto yatima, imekuwa ni kawaida ya shehe wetu wa mkoa Sheikh Kabeke kupitia wafadhili mbalimbali, hususani mfadhili ambaye kwamba amekuwa ni kila kawaida yake, kila mwaka lazima afadhili shughuli za kula na watoto yatima. Kwa hali hiyo, tunapenda kuchukua nafasi hii kwanza kumwombea dua shehe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kwa ubunifu, lakini ndio viongozi wa dini. Miongozo ya dini kwamba unapofika mahala ukawalisha watoto yatima, mkawalea watoto yatima, ndio utaratibu.
Binafsi kwanza nimpongeze shehe wa mkoa wa Mwanza kwa tukio hili la mwanzo wa mwaka kuwakumbuka kwa chakula na mahitaji ya shule watoto yatima. Wakati mimi nakuwa, ilikuwa ikitokea msiba katika jamii zetu bila kujali itikadi za dini. Kabla watu hawajatawanyika, walikuwa watu wanaondoka na watoto waliotangulia mbele za haki. Na hapo utaangalia kwa takribani miaka hiyo yote hatukuwahi kusikia kuna watoto wa mitaani. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila Mtanzania kwa namna mbili. Namna ya kwanza, turudi kwenye Utanzania wetu, ambapo inapotokea mmoja wetu katangulia mbele za haki, huwezi kujua ni nani. Tuweke utaratibu kabla hatujatawanyika kuwachukua hawa watoto yatima.
Kwa majina naitwa Diana Renatus Magesa, ni mwakilishi wa bosi wangu Zakaria Nzuki. Nimefurahi sana kujumuika na nyinyi na nimefurahi na desturi yenu. Bosi wangu anafurahi sana kujumuika na ninyi na anaahidi kuendelea kuwa na